Eyo, mambo vipi? Hii ni Kitaani Kwako, au sio bwana? E bwana, kitaa kimetulea, wana wametukuza, gang tumevimba nayo mule mule, au sio bwana? Red Flag Kitaani Kwako, they call me Street Icon Alice Ali. Fanya kama tuna join pamoja. E bwana, mambo vipi? Mambo nini mshikaji wangu? Mchongo umekaaje mzee? Mimi naitwa Street Icon Alice Ali, au sio bwana? Kitaani Kwako, wana wa kitaa. Ni mwendo wa vibe, mastori na wana, au sio bwana? Leo bwana, hivi kati ya manzi na msela, au sio bwana? Hapa nazungumzia mwanamke na mwanaume, nani ambaye anapaswa kumzingatia mwenzake katika mazingira yote ya, si unajua bwana, kupendeza, kushine na vitu kama hivyo. Wanetu hapa hivi tutapiga nao mastori, alafu atatupanga hii mambo imekaaje, au sio bwana? Fanya kama una join hivi, twenzetu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Irene.
Irene. Irene bwana, ila sio kesi. Irene tutakurudia, ila mchongo kama ulivyo, au sio bwana? Mwanangu hapa jina limekaaje mzee?
Hapa mimi naitwa Shafi.
Shafi. Wanakuita nani kitaani hapa?
Hapa jina ni Shafi Kinyozi tu basi maisha.
Yaani Shafi Kinyozi. Mbio mbio tunakuleta kwako.
Kwa upande wangu mimi kama mimi naona kama kila mtu ana advantage ya kumsaidia mwenzie. Mimi kama mimi ni mpenzi wangu, yaani haiwezekani mimi akipata matatizo nimsaidie mimi tu, alafu mimi nikipata matatizo yani angalie. Alikuwa kila mtu anamsaidia mwenzie. Sio nipata.
So kesi mwanetu amefanya kama kulianzisha jalaa ambayo imesema ngoja tumalize na maintro hapa hivi. Mrembo hapo unaitwa nani?
Naitwa Faith Salum. Yeah.
Oh, brother hapo jina imekaaje mzee?
Mimi naitwa Derek hapa.
Derek.
Yeah.
Kitaani hapa tunakuita nani?
Kwa jina langu la kitaa mimi wananiita Droma.
Trauma.
Yeah.
Ah, oh, noma sana. Tuko na Trauma kama ilivyo, au sio bwana? Bwana, kodi ambayo imetuweka kama tulivyo intro hapo hivyo. Mimi nafikiri tuanze kwako hapa. Hii mambo imekaaje?
Mi kwangu naona ni sawa kwa mtoto wa kiume kumsaidia mtoto wa kike, lakini ndio kuna wakati maybe naweza nikakusaidia, lakini kwa watoto wa kike ni low sana, lakini kwa mtoto wa kiume ni high, kwa sababu as long as mimi hapa mwanamke imeandikiwa kwamba unipende, alafu mimi nikuheshimu, kwa hiyo mimi still nitakuheshimu, wewe utanipenda, na as long as unanipenda you will do that. Yani utafanya hivyo kwa sababu ni mimi mtoto wa kike ambaye natakiwa kupendwa, unahitajika kunihudumia. As long as utanihudumia, kuna muda I know kwamba na yeye atakuwa mpata shida na mimi nitamsaidia, but it's not like that.
Hapo wewe
Sio kwamba ikae 50-50, no, let's say tuweke kama 7
kwa yani kwamba wewe karata yako imekaa kwamba msela ndo inabidi amzingatie mchumba.
Sela mzingate mchumba.
Mwanangu wako imekaaje?
Mimi kama alivyoongea sisteri napita mule mule. Yaani kiufupi tu kila mtu anapaswa kumsaidia mwenzie. So kuwa mimi ni wa kiume tumeandikwa majukumu yetu tuwabebe sisi. No, mimi nakataa hilo swala. Kila mtu atakuwa amsaidie mwenzie. Ni wapenzi mnapendana, utakuwa msaidie mwenzie kila kitu kwa kila hali na mali, utakuwa msaidie mwenzie. So mimi ni mwanaume, nimepewa nguvu na kila kitu, ndio unashindwa kunisaidia, inakuwa haipendezi.
Wewe umemaliza kwamba msela au mchumba?
Yaani kila mtu anatakiwa amsaidie mwenzie, sio mchumba, sio mwanaume, yaani kila mtu atakuwa msaidie mwenzie, hivyo tu.
Noma sana, yani kila mshikaji inabidi amsimamie au amzingatie mwenzake, au sio bwana? Kuna mwanetu fulani hivi anatupanga kwamba sio swala kwa mamito kusimamia show. Fanya kama unaifikiria mchizi alimaanisha nini hapo hivi. Kwako mwanangu, mchezo wetu umekaaje?
Kwa upande wangu mimi naona kwamba mwanaume ndo anatakiwa achangie high percent kwenda kumhudumia msichana. Kuna huu msemo ambao wazungu wanasema let a man spoil you first. Yaani kwa Kiswahili tunasema kwamba wacha mwanaume ndo akuhudumie zaidi kuliko wewe mwanamke unajitoa sana kwa mwanaume nini hivyo. Kwa hiyo mwanaume ndo anatakiwa play big part, yani mchango mkubwa tu kwa mwanamke kuliko mwanamke amhudumie mwanaume.
Sasa mchongo je umekaaje? So kesi mwanamke inabidi mwanaume amhudumie mwanamke, au sio? Kuna zile mambo kwamba washikaji tukitobokaga sana mnatupanga kwamba mwisho wa siku kwamba oh, yule ndo danga langu, yule ndo buzi, si unajua hiyo michongo imekaaje?
Ni sawa pia mwanamke pia kumhudumia mwanaume wake kama anampenda. Ya, kuna ule wakati unajua mwanaume anapitia wakati mgumu na unakuta kweli mwanamke yuko vizuri, anajiweza kifedha, sio mbaya kutoa alichonacho ili kumsaidia. Kwa mfano unakuta mwanaume anapitia kweli magumu afu mwanamke yuko vizuri kifedha, kwenu anajiweza, sio vibaya kumtolea hata mchongo kidogo, like baby, chukua kidogo, kaendeleze issue fulani hivyo, maisha yaende. Ya, ni kusapotiana tunasema.
Kwa mara mwisho kumbless msela alikuwa nani?
Actually kwa upande wangu bado sijaanza kumnanilu msela, lakini ikitokea like hivyo ana shida nitamsaidia. Yeah.
Wewe kwa upande wako bado, ila yeye mwana anatoboka sana nini fresh yani.
Mwana yuko vizuri, yuko vizuri, anajiweza.
Oh, so kesi hapa brother hapa, mtu hebu tumsogezee mic hapo, fanya kama unamaliza mwenyewe hapo. Wewe sisi tunakaa wapi mzee wangu?
Kwangu mimi ninavyoona sio swala la nani afanye nini, umeona eh? Kwa sababu mimi naamini kwamba mpaka watu mmejikuta mpo pamoja kwenye mahusiano, kuna makubaliano ambayo mmekuwa mmeingia, umeona eh? Ingawa kikawaida, yani kwa tuseme mila na desturi zetu sisi kama Watanzania, mwanaume ndo anatakiwa amjali mwanamke. Hiyo ni kitu ambacho kimepita miaka mingi na ni kitu ambacho tumekikuta na bado kipo mpaka sasa hivi. Lakini jinsi maisha yanavyoendelea kwenda sasa hivi inakuwa tofauti. Inakuwa huyu analeta na huyu analeta. Kwa sababu ukisema mwanaume atoe kila kitu inakuwa ni kuelemeana sasa. Ndio maana tunawahi kufa.
Yeah.
Hatutoboi.
Yeah.
Ya, kwa mimi naona yani jukumu la kumtunza mwanamke ni la mwanaume. Lakini haimaanishi kwamba mwanamke tu awe amekaa tu kama gunia la nyanya. Umeona mzee? Na yeye pia anatakiwa achangie fulani hapo.
Yes.
Kwa mimi naona 70-30, mwanaume 70, mwanamke 30. Yeah.
Chongo sio poa, ila sasa katika hizi game zetu hizi unakuta kuna manzi yani mpaka yani mizigo imezidi sasa, au sio bwana? Yale majukumu ya wazee wao yani kwamba wanafanya kama wana transfer hivi, mambo yote yanazingatia mshikaji. Hizi mambo zikoje hapo hivi?
Hapo mwanangu, tunakuja cha kwanza tunakuja kwenye kipato kwanza. Naangalia kipato changu kama kinakidhi mahitaji yake, nitambless. Tena kama hakikidhi, nitaangalia hata namna yani vyovyote kitu, mradi tu mchumba asinione mgaigai ile. Kwa upande wangu mimi ni hivyo tu, sinaga makuu mwanangu, yani hivyo.
Yeah. Hivi tumalizane nao au sio? Ila tunamaliza kama kimtindo fulani hivi. Moja moja hapa, wewe kwa upande wako tukianza kwamba wewe unamzingatia msela,
Kumzingatia kivipi?
yani kwamba vipengele vimekwama, wewe unakuwa kama una solve.
Kusema kweli tu, sijawahi. Sijawahi. Ni kwamba
Ngoja kwanza, hivi nyie wanawake mnakuwaje mjawahi? Pale mwenzako mimi akanipanga hivyo hivyo hajawahi. Yaani kwa nini yani mnakuwa mjawahi? Yani inakuwaje?
ni ukweli hatujawahi kwa sababu yeye ndo huwa ana provide, yeye ndo huwa ana,
Ila wewe kupewa ushawahi.
yeah.
Na mbona kama mnatuonea sasa? Kwa nyewe mnakuwa kusolve vipengele vya washikaji kama mjawahi, alafu nyewe vya kwenu vinakuwa clear, au sio?
Hata as long as mimi ni mwanamke na ni wajibu wako kunihudumia, oh, utafanya tu kwa sababu ni wajibu wako.
Eti wanasema kwamba mara nyingi wanawake ambao wanapenda kuhudumiwa hudumiwa na washikaji, au sio? Hao ndio most of them wanakuwa na dangadanga sana, ni wanasumbua sumbua sana kitaani.
Somehow inaweza ikawa ni ukweli, lakini pia inaweza sio ukweli. Kwa mfano kama mimi niwe mkweli, mimi siwezi kumwomba mpenzi wangu like baby naomba pesa ya kula baby, hapana. Yaani yeye kama ananipenda atanihudumia tu. Yaani kuna wakati baby like mbona mwanamke wangu hajaniomba pesa, lakini hapana, wacha tu nimtumie kwa upendo.
Yaani hapo hapo hivi haya maswala kwamba upendo na huduma hivi vinarelate vipi yani? Yani zina link gani hapo?
Yaani mtu anayekupenda atakuhudumia tu, sio lazima pako muombe pesa.
Sasa yani upendo na huduma vinarelate vipi hizi mambo? Yaani mimi nakupenda ila mazingira ya kukuhudumia siwezi.
Sasa ndio unajua mwanaume anaweza asiwe na hela, alafu mimi nikawa na hela, lakini kama unanipenda huwezi hata kunileta vizawadi vidogo vidogo, hata tu ile like umeniona like oh baby naomba nikubariki na ua, hata umenihudumia kwa kiasi nimeonyesha ile kwamba baby nakujali. Umeona, sio lazima pako uniletee gari, sijui unihudumie, unilipie ada, hapana. Alafu sikiliza, mwanamke anayekupenda hawezi kila siku anakuomba hela, huo ni uongo. Yaani mwanamke anayekupenda atakuonyesha upendo, lakini wewe like unaona kwamba ah, mwanamke wangu ananijali, kwa nini nisimpe hata kidogo, nisimhudumie? Unaweza usiwe na kitu, unajua mwanamke hata ile pipi ile ya 200 ukimpa like baby chukua, yani like
So case bwana, mimi nakupenda ila sina kitu. Wewe unaniweka wapi?
Unanipenda hauna.
Sina kitu mshikaji, ila nimekuelewa tu na mapenzi ya dhati, good morning, good night, yani 100.
Sasa tunafanya nini hapo?
Sasa si mapenzi.
Maana kama tupo kwenye kikundi cha watu wawili.
Mwanetu anatusanua kwamba upendo vina kama sehemu sehemu hivi na masuala ya huduma.
Wewe unakubaliana na hizi mambo? Fanya kama una comment hivi, alafu sisi tutafanya kama tunapita nayo hivi, tutailinki kwa wana, au sio bwana? Mwanetu hapo wewe, mara mwisho kumzingatia mchumba, au sio? Mara ya mwisho alafu na kiwango cha mwisho, bila hapo hatusogei mbele. Ngapi ngapi?
Jumamosi tu hapa mzee babu.
Zaidi ya Jumamosi tu. Chumba.
Jumamosi na imekuwa kwamba nilikuwa niko busy sana, kwa tulikuwa tujawasiliana kama wiki hivi. Kwa hiyo siku nilivyosema tu hai, nikapigwa na kirungu kwa chini. Sasa baba vipi?
Yeah.
Kwa nikabidi sasa hapo na kwa bahati nzuri siku niliyomtafuta ndo nilikuwa nimetoka free na muamala ulikuwa umesogea.
Unafanyaje? Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikambonyeza kidogo fresh isiwe kesi.
Fresh and so case. Yeah. Kwa hiyo sasa na pia nimekuuliza kwamba kiwango cha mwisho kwamba da hapa mchumba akizidi hapa tuheshimiane.
Kiwango cha mwisho, kwa kweli mi juu ya 50,000 kwa sasa hivi siwezi kumpa mchumba.
Yaani hapo
Yaani hapo haiwezekani tena yani. Hata kama ninayo.
yaani mwisho 50 shika chini.
50 kushuka chini.
So kesi tuje kwa mchizi hapo. Huyu mwanetu tuwe ngapi mara ya mwisho kwamba mwisho mwisho ngapi kwamba da hapa na hapa hivi mbio mbio.
Bwana mimi kuwa tu niweke tu wazi tu ukweli wangu. Inategemea mchumba, labda kwanza nitamuuliza kwanza ya nini. Kama ni kusuka, tutapiga hata bajeti zote yani kuza kusuka. Tuende hata dukani yani. Kama ni kibunda cha rasta shilingi ngapi, tutapangilia. Si unanielewa? Alafu mimi nitaangalia bajeti yangu ya mfukoni. Ah bwana msuko 30,000. Sasa mchumba sikia. Mimi nina 15. Mimi hapo ndo mwisho wangu nimemaliza. Hapo sisongezi hata 100 yani. Yaani hapo ndo mwisho wangu. Mimi nina 15, 15 nyingine fanya mazingira mengine uongezee, yani hivyo. Hapo ndo mwisho wangu.
Bwana, na mimi nina comment langu katika hili swala, au sio bwana? Mchumba na mshikaji, nani ambaye anapaswa kufanya mazingira fulani hivi? Mimi nafikiri kwamba da maisha magumu, au sio? Mimi nitasukuma kwa wale bwana, nyinyi wachumba nyinyi zamu yenu bwana, au sio bwana? Sisi tushapambana kimtindo fulani hivi. Mimi niko na wanangu hapa gang gang, au sio bwana? Nyinyi wachumba inabidi mtuzingatie. Ila kuna mchongo mmoja hivi ambao upogo, au sio bwana? Wanazungumziaga kwamba da mchumba kama hivi akiwa anakuzingatia masuala ya nywele nini nini nini, unajua mwisho wa siku anakuita wewe king'asti, yani kwamba Mario unalelewa wewe. Hem, toa comment yako.
Ah, mimi hilo nakataa. Labda inategemea na washikaji wengine ndo kama hivyo. Unakuta mchumba anamzingatia, unakuta anabweteka mazima, yani anajisahau. Sawa, kwangu mimi sio kihivyo. Ile kama upendo fulani tunaonyesha upendo wake kwako, yani hivyo tu. Labda kwa mshangazi, ile kwa mshangazi mimi ndo naweza nikakubali. Kwa ile unaita beki mama ile sio inaita nini ile mijitu mizima ile iliyoshindika ile kubu ile mimi hapo mimi ndo niko hivyo, lakini kwa shughuli shughuli kama hizi no, ni upendo.
Sholi sholi fresh. Hivi mishangazi inaanziaga kuanzia age ngapi au katika yani hivyo
Ameshangazi bwana kwa haraka haraka kama 40 hivi. 40 kuendelea hivi. Lakini kwenye 30 no. 30 bado msichana kabisa isa analipa.
yani fresh yani.
Chuchu saa 6 isa unaniambiaje sasa mtu kashana. 40 ndo mishangazi wake kufungia ndani hata kitu kama Mario hata mara 100 fresh.
Mimi kumhudumia mwanaume labda huo una shida, lakini like tumetoka like date, like baby twende date, afu mimi nilipie kila kitu.
Sio kila kitu sasa. Yaani kwa mfano tumetoka, umeona mimi na wewe tumetoka tumeenda date mahali.
Au sawa au nusu nusu, yeah.
Imekuja bili ni 75,000, umeona eh? Sasa mimi sasa kabla sijailipa kaniambia 50-50 unaweza?
Kwa upande wangu hapana.
Wewe pigo za mbele
Hapana. Yaani unatakiwa mimi unihudumie kwanza. Yaani hapo sasa mpaka mimi nije nikuhudumie kwanza. Au nitoe 50-50. Hapo sasa itakuwa labda tumefika ile hatua sasa labda tunataka kuoana au nini. Lakini hizi hatua za mwanzoni mwanzoni au za katikati kidogo, hapana. Hapana, tufanye kwa upande wangu.
ametokea mshikaji sasa, au sio? Wewe sasa ukamwadmire ukamuelewa, au sio bwana? Alafu mchizi ndo vile vile masuala ya nywele sijui nini, yani kwamba wewe unaweza ukazingatia yote kwake.
Nimzingatie yeye?
Yeah.
Ah, samahani, hapana.
Bila samani, kwa huwezi kuwa naye kabisa.
Ah, hapo kwenye kuwa naye, yani sasa hata ukiwa naye still kunakuwa kuna pretending. Yani kwenye mahusiano hamna maisha ya kupretend, ni mabaya sana. Yani as long as ukiingia kwenye mahusiano uingie kwa sababu una furaha. Yani kwamba naenda kwenye mahusiano kwa sababu huyu mtu nampenda na ninapenda the way alivyo, napenda kila kitu chake. Na akiadmit kwamba hichi ni kitu chake, kitakuwa changu, changu kitakuwa cha kwake. Sasa mimi niwe nampa kila kitu yeye. Ah, hapana, huo ni uongo.
Mwane tu hapo hivi.
Una kabenteni kako fulani hivi, au sio? Kiboiboi hivi, kimekaa hivi kimtindo, au sio bwana? Wanaume wa town, mchongo ukalee tu.
Yaani hapo sasa unaongelea mimi kumlea mwanaume. Ah, hapo hapana kwa kweli. Hapo hapana kwa kweli. Kwa sababu kama mwanaume ndio ni kibenteni, lakini sasa hapo hapana. Kibenteni lakini nawe ujitafute bwana. Kama labda tumetokea tumeishi wote basi iwe 50-50. Ndio najua labda kibenteni huna kazi ya kujitegemea, labda huna mshahara ambao unakuingizia. Sasa hapo natakiwa nawe kidogo ujitafute. Unajua kuna kile kiaibu jamani, lakini na baby ndani. Si hata kuhudumia hata kuleta hata sukari ndani au nini? Hapana. Mapenzi yako hivyo. Labda sijui ikitokea labda mwanamke amemhudumia mwanaume kwenye kila kitu, labda anaishi naye kila kitu, anamnunulia nguo, ananunua mwanamke kila kitu, yeye mwanamke ndo analeta. Yaani ikifika hatua hiyo basi labda mwanamke umerogwa. Umerogwa. Yaani hapo umepenzika. Penzi limezidi uzito.
Wanakusikia wenzako kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini hiyo hatua kwa upande wangu hapana. Hapana kabisa.
Yaani na mwanaume akipenda huwa anafanya kila kitu. Jamani tuseme ukweli.
Na mwanamke akipenda, mwanamke akipenda.
Yaani mwanamke akipenda ndiye yaani mwanamke tupogo hivi, nikikupenda naweza nisikuombe pesa. Yaani sikuombi hata 100. Yaani ni akili ya mwanaume ni kwamba girlfriend wangu anahitaji kitu fulani. Girlfriend wangu anahitaji kitu fulani. Yaani nimemkuta hivi na mimi natakiwa niishi naye alivyokuwepo. Sio kama ninaishi na wewe ndio nazidi kuwa like wewe dada, minyoosho kwa kichwani.
Hem, ngoja kwanza, hem subiri kwanza. Ila unajua sisi wanaume kuzingatia show sio kesi, au sio? Kusimamia, yani kusimamia show za wachumba nini mambo kama hayo sio kesi. Mchongo unakujaje kipengele kwamba mara nyingi tukiwa tunazingatia hayo mambo, majina yanakuwa mengi, au sio? Msimuone vile na mchuna yule.
Sasa hapo ninategemeana naye. Yaani ni kwamba as long as nimekupenda na wewe sijakwambia kwamba I need money, I need nini, na ukafanya, yani ukafanya mwenyewe. Yaani najua kama this guy ananicare. Like sina.
We danga unalo kweli?
Yeah.
Hilo je kwa yani je kwa naye kabisa.
Na boyfriend sina danga.
Bwana ana boyfriend ana danga, ila katika moja na mbili huku na huku bwana wametusanua kwamba wewe mwanamke ambaye unamzingatia zingatia sana mwanaume wako, wewe umerogwa wewe. Tukubaliane kama gang hapa hivi. Wachumba tunazingatia show au kwamba na sisi asipotoa na sisi hatutoi? Tuanze kwa hapo hapo.
Mi naona yani, kwa sababu unajua wanawake wanalalamika sana, wao sijui ana mambo extra na nini na nini. Kumbuka si wanaume pia tuna mambo yetu extra.
Oh, wana kodi
Si wenyewe tunataka tung'ae. Kodi za wanaume ni bei kinoma yani.
wanaume.
Yaani ukifika dukani kushusha mguu tu mzee kichwa kinauma. Kwa hiyo mimi naona mimi kwangu mimi yani kwangu mimi sasa hivi mahusiano mimi sasa hivi ninayotafuta sasa hivi kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu apambane na hali yake in the point kwamba unless iwe shida shida kweli ndo anitafute kwamba bana ina shida moja mbili tatu, ni kweli yani ni critical yani. Unajua zile critical mtu anaumwa hizo huwezi mnyima. Lakini mambo ya kuspoiliana saa hizi mzee baba,
Hiyo mbaya.
kwangu mimi yani kwa sasa hivi hapana, bado sijafika hiyo level ya kwambia bwana hebu twende Melia pale tukashushe nanili, tukashushe iced tea na pepperoni.
Yeah. Yeah, hiyo bado.
Bado hiyo kwa sasa hivi bado. Lakini ikifika hatua ambao mpunga mzigo upo hivyo utafanya tu mzee baba.
Turudi kwa warembo, au sio? Mko tayari kwa sisi ambao bwana sisi tunawapenda tu, lakini da au masuala mengine bwana ndo hivyo.
Hamna, yaani nikwambie kitu. Yaani nyewe wanaume mkipenda huwaga mnaonekana. Yaani huwaga hamjifichi. Yaani jua hiyo huwa
Nyie mbona mkipenda mtoi?
natoa hata muda wangu kutoa nimetoa. Natoa. Yaani ni kwamba ukishapenda, yaani huwaga lazima like huyu anavyosema ni kwamba huyu amesema kiwango chake ni 15 ya kwamba, lakini kuna support inatakiwa ionekane. Yaani as long as unataka respect ambayo unataka nikuonyeshe. Yaani ukitaka nijihudumie mwenyewe, nitajihudumia, but sita kurespect.
Bwana kuna ile michongo, au sio bwana? Kuna ile michongo warembo kwamba da mwisho wa siku kwamba mimi nimekuelewa, au sio? Nimekuinfo, nimekupanga nini, unaelekea, au sio? Mwisho wa siku kwamba umenikubalia tu, vipengele vinaanza kuwa vingi, au sio? Yaani yale majukumu ya kifamilia yako, sijui nini nini, made made kibao, matakataka yote yanakuwa kwangu. Yani umeona? Hii michezo kwenu imekaje kaje? Mlikuwa mnaangaliaga nini mpaka unakuta mchizi akijaa tu, yani matatizo lazima asolve yeye.
Inategemea na namna ya huyo kijana, lakini sio kwamba wanawake wote wanafanya hivyo. Yaani kuna wadada ambao it's like ni tabia yao, na kuna wengine wanafanya kabisa ni makusudi. Yaani kuna mtu anafanya kabisa na testi, lakini wana testi haachi kuchukua hela, hela ukimpa anakula vizuri tu, sio kwamba anaacha, anakula.
Wewe kutest kwanza.
Hapana, Sijawahi.
Kila kitu nakataa.
Kusema kweli sijawahi kutesti. Ni kwamba mimi nina boyfriend, nilikuwa sio, yani unajua watu wakifanya hivyo wanajua kabisa huyu ni danga. Ukishampenda mtu mwanamke huwezi ukaomba pesa, yani ile direct naomba pesa, baby naomba pesa, huwezi.
Huu mchezo kwako umekaje?
Kwanza wanawake tuko wa aina mbili. Kuna mwingine yuko for play, hit and run. Yaani ile anaingia kwa ajili ya kupata vitu afu huyo anasepa. Na kuna mwingine akiingia anapenda. Sasa hapo kwenye issue kwamba wakishatutongoza nini tunaanza like baby sina hela, baby sina nini. Mwanamke siku zote nakwambia hii kitu, mwanamke siku zote akipenda, akikupenda, akikukubali msela, ni kama msela nimekukubali. Hawezi kukuomba hela hapo hapo. Hata kama tuseme Arusha yote hii una magari, una manini, una maframe, hawezi. Lakini kama mwanamke like mimi mbona sijampenda ule mkaka, wacha tu nitumie tu pesa zake nikimbie.
Mimi naona umeona sasa hivi yani dunia sasa hivi wanawake wengi wameweza yani kufanya kwamba yani wao ni wamejifanya kama commodity, yani wamekuwa kama bidhaa sasa, umeona eh? Kiasi kwamba unaweza ukawa yani mimi sasa hivi mpaka sasa hivi sitaki kuwatafuta watu, yani watu wa zamani ambao labda nilikuwa nafahamiana nao company nini, kwa sababu mtu unamsalimia tu hey, sababu mimi mwenyewe na kwenye simu yangu hapa ipo kuna mtu tu nimemsalimia like sijaongea naye miaka 3, umeona, nikamsalimia hey mambo, akanijibu freshi, poa fresh nini nini nini, akaniambia sasa hivi na kid nini, yani tukapiga ile small talk. Yeah, we had a small talk. Baada ya hapo nikamwambia basi fresh, kwa sababu mimi nilikuwa napanda zangu hivi. Akanipigia, nilikuwa sipo online. Akanipigia tena mara ya pili, nimewasha, nimeingia tu hapo, nimewasha wifi yangu router ile, simu ikaingia. Ehe, vipi shwari, yani niko hapa yani hata sielewi, si unajua sina kazi, nadaiwa madeni mengi. Umeona sasa ni zile problems, na nilikuwa na crush naye mimi kitambo, lakini shit never worked out. Umeona eh? Sasa baada ya mimi sasa si anaona ile website na nini na postigi manini, na hisi alikuwa anaona, wakajua huyu jamaa sasa hivi haizi kosa hiyo hela ya kuni kwa like nikamwambia shida ni nini, akaniambia ninadaiwa hapa, I don't have a job, kuna CV nataka nitume, sijui emails, yani unajua kanielezea matatizo yake mengi ambayo ilikuwa very unnecessary eh. Afu baada sasa ile matatizo mengi kushushwa, nikapigwa na kirungu ngenge asubuhi hapa 30,000 tu nifanyie baba, nimeitwa hadi baba mzee. Oh, sio poa mzee.
Bwana, tulikuwa na wanetu hapa au sio? Mimi nafikiri kwamba itifaki imezingatiwa. Wana wa kitaa, Street Icon Alice Ali. Fanya kama tumemaliza hivi.